Sasa twende kwa upande wa ujenzi.
Naam, bila shaka.
Ya, watu waliishi namna gani?
Yes.
Na hivi karibuni tutawaletea picha ya nyumba za kitambo vile ziliishi. So tuanzie pale, unahisi namna gani hiyo nyumba ama vile ulielezwa? Je, umaiona nyumba ya kitambo miaka iliyopita ilikuwa inakaa namna gani kabla mabati ije? Sababu mabati na misumari yamekuja kwa sababu ya pesa kuingia na makampuni nyingi kuingia.
Bila shaka swali nzuri ya kwa sababu ikifika kwa upande wa ujenzi ama katika nyumba mimi bila shaka hata nimeshuhudia, si ati kwamba nimefanya utafiti tu, ila nimeweza kushuhudia hata jengo ambalo lilikuwa nyumba ambayo ilikuwa imejengwa nyumbani kwetu, ambayo ni nyumba ya babu na nyanya yangu. Nyumba hiyo bila shaka haikuwa hawakutumia hela yoyote. Nikimaanisha hela, yani pesa zozote hazikutumiwa. Kwa nini niseme hivyo? Nyumba yenyewe ilikuwa nyumba ya nyasi, lakini hakuna hata msumari uliotumika kule. Unajua msumari lazima uende kule dukani ama kule kwenye hardware ili uende ukanunua. Nyumba hizo zilijengwa kwa ustadi zaidi na kwa utaratibu zaidi. Manake nyumba yenyewe ilijengwa kwa mti, kamba na nyasi. Bila shaka.
Okay, ni ukweli kabisa vile anavyosema. Pia mimi nilishuhudia na hata kuna bado moja mbili, kwa sababu mimi ni vile nilisema mwanzo, mimi ni mtoto wa babu na nyanya.
Ndio. Naam.
Sasa kweli kulikuwa na nyasi fulani ilikuwa inapandwa kwa makusudi ya ujenzi, inatumika kama mabati.
Kabisa kabisa kabisa
Na hiyo nyumba ingekuwa safi sana ama ingekuwa tulivu sana, hata mvua ingenyesha usiku haungesikia, na tena jua ikiwaka mchana hautaisikia.
kabisa. Naam.
Ilikuwa ni nyumba ina raha zake.
Kabisa
Alafu vile umesema watu wangejenga wakati huo watu walikuwa pamoja sana, so nafikiri walikuwa wanakusanyana mtaa fulani mmoja, alafu wanasema tunaenda kujengea bwana Vincent ama bwana Misiko, alafu tena kesho kwingine ama kwetu nilishuhudia hiyo.
kabisa.
Kulikuwa na ile ni kama chama ilikuwa inaitwa Bwasio.
Ehe, ehe.
Bwasio ni ile kwamba watu kama 20 wanang'ang'ania hiyo nyumba, mwenye analeta nyasi, mwenye analeta miti na mwenye kuleta chakula, kamba hizo, kuna kamba zilikuwa zina nini, na baada ya masaa machache nyumba inaisha na watu wanaingia ndani na wanaishi.
Kamba, kamba hizo, aha.
Na hata hapo ndani wangeunda mpaka kitanda cha wakati huo ambayo ingefungwa na kamba na mtu angelalia, ingekuwa starehe sana.
Kabisa kabisa. Naam.
Na unajua mattress ilikuwa nini?
Yes.
Ile ile nyasi hiyo yenye mabaki hiyo hiyo, wanaingisha ndani kwa magunia, inatandikwa na hapo kuna ulalalia.
Ni nyasi tu hiyo ndio inawekwa kwa gunia. Na ni kama hata mimi siku moja nililalia hiyo eh. Starehe mbaya sana eh.
Oh, yenyewe kumbe hata wewe pia wewe ni pia wewe una historia yako pia.
Eh, starehe. Lakini sasa shida tu. Lakini sasa shida usiache ikauke. Ukiacha ikauke itaanza kukudunga.
Inaanza kudunga.
Yes.
Alafu tena kuna wadudu wengine walikuwa wanaingia ndani, ikikaa sana kwa muda mrefu
Bila shaka. Eh, kabisa.
ikikauka vile umesema, ama ipate kuna, unajua tulikuwa tunalala watoto wengi, si ndio?
Naam. Kabisa kabisa.
Upate kuna mwingine aliota ana susu na kumbe ana susu pale.
Kabisa, alafu asusu kwa kitanda, asusu kwa malazi kule.
Sasa hapo hapo hakukaliki.
Bila shaka. Hata mimi nakumbuka karibu siku moja ni susu. Eh?
Uliaiota hiyo ndoto bila shaka?
Ah, niliiota hiyo ndoto. Hiyo ndoto. Ah, ndoto kabisa. Ukiwa kijana, bila shaka lazima uone ndoto kama hizo.
Unaota ya kwamba hata mimi siku moja mimi si ati karibu niote, mimi niliota na nikasusu kabisa.
Unaota mnakimbizana, mnacheza. Kabisa. Ukasusu kwa kitanda.
Hiyo si siri, sababu ni kijana, tunazungumza mambo ya kale bana.
Ukiwa mzee hivi ama ukiwa mzee?
Sasa hivi mimi ni mzee.
Ah, kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sasa ilikuwa hivi, tulikuwa na wenzangu kwa barabara, ni ndoto, tumecheza ball.
Naam. Yes.
Si ball, nakumbuka tulikuwa tunatoka kwa sinema. Kuna sinema ilikuwa enzi zile ilikuwa inaonyeshwa. Kwa hiyo tunakumbuka kabisa ilikuwa tarehe 18 pale senda inaitwa Cheptulu, tarehe 21.
Kabisa kabisa. Kwetu tarehe 21.
Sasa tukitoka tumepiga story, Van Damme Jackie Chan, ulionaje, ulionaje?
Naam.
Kaambia wenzangu mningojee kidogo ni susu pale.
Wacha niende. Kabisa, niende aja ndogo.
Wakati mimi na susu
Kumbe uko kwenye malazi.
niko kwenye malazi. So ni mambo ya kale na mambo yalitendeka.
Sembuse pia hata wewe mtazamaji wewe unayetutazama siku ya leo eh.
Umai
Kumbuka hapa ni mambo hubadilika. Lakini sasa hivi ya susu.
Hata siku hizi watoto wa saizi nimeshangaa watoto wadogo hawasusu, hawana hiyo ndoto, lakini ni mambo hubadilika.
Eh. Kabisa. Naam. Hubadilika.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba ujenzi ingefanyika.
Aswa.
Sijui ni nini ungeongezea kwa upande wa ujenzi kabla tujaenda kwa jambo lingine.
Kabisa. Naam, kwa ujenzi huo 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 bila shaka eh. Nyazi, miti, alafu pia vile vile kamba. Simemalizia upande hiyo, nyumba tayari ishakwisha hadi kule juu. Alafu uje kwenye dirisha ama kwenye mlango. Bila shaka wangechukua miti, wangeipanga iwe design hiyo.
Mtazamaji, natumai unaniona, eh? Wataipanga hivi kwa ukaribu zaidi, kisha wafunge kamba, alafu ishikane kwa pamoja kabisa, alafu waiframe kabisa, iwe mlango, na inakuwa mlango moja thabiti kabisa.
Za kuambiwa ama za kushuhudia?
Hiyo mimi nilishuhudia nyanya yangu na guka wangu wakiishi ndani. Bila shaka mimi nimefanya utafiti, na pia vile vile hiyo mimi nilishuhudia na macho yangu mbili.
Bado hiyo mtindo upo ama ulibadilika?
Sasa hivi vitu
mababu wa saizi waliisha.
Mambo yamebadilika. Watoto, tunashukuru Mungu kwa sababu pia vile vile kizazi cha kisasa kimeweza kusoma na haswa kimeweza kubadilisha lifestyle ama maisha ya ukoloni ama maisha ya kale, kuirejesha katika maisha ya sasa, ambapo tunasema ni maisha ya from analog to digital. Yes.
So tukiendelea kufungia pale, na hata leo ni siku ingine njema.
Naam.
Na leo tutakuletea mgeni. Una habari, tuna mgeni ndani ya nyumba.
Kabisa, tuko na mgeni ndani ya nyumba.
Nafikiri yeye ni mkongwe kidogo kuliko sisi.
Kabisa.
Na atatufahamisha mengi pia ya mambo yamebadilika upande gani.
Kabisa.
Kwa hivyo, kwa hiyo mambo ambayo tumezungumzia, unaweza eleza mtazamaji challenge ama uzuri wake kidogo tu kwa muktasari, alafu na uzuri na ubaya. Alafu tuone yale yamebadilika. Ungerudishwa enzi zile, kuna watu wanasema afadhali wakati huo kuliko saizi, na kuna wengine wanasema, "Ai, wakati huo kulikuwa kugumu sana, afadhali sasa hivi." Ni gani ungekumbusha tu mtazamaji useme hii imebadilika lakini haijabadilika vizuri sana, but hii ilifaa ibadilike na imekuwa mzuri?
Naam. Kwa ile kitu ambacho mimi ningeweza kukizungumzia kwa upande wa ujenzi, bila shaka ni vizuri kwa sababu watoto wameweza kusoma na wameweza kubadilisha sehemu nyingi kubwa, yani sehemu kubwa sana ya familia zao. Na hiyo tunasema kongole. Lakini pia hata ukiangalia ule ujenzi ambao wanajaribu kurudisha kwa sasa, wanajaribu kureform zile nyumba za kale, wanazirudisha kujenga kisasa, but wanazijenga kupitia iron sheet ama mabati. Yes. But pia nao tunasema ni vizuri. Na tukirudi kwa upande wa vyakula, ningependa pia turudi pia kwa, tukumbuke enzi zile za kale. Maanake enzi zile za kale vyakula vilikuwa bora zaidi. Havikuwa na kemikali, madawa hii ya kunyunyizia katika mashamba, enzi hizo haikuwepo. Alafu pia vile vile ungekuta kwamba hata mafuta tunayotumia katika mboga, enzi hizo hatukuwa tunatumia mafuta. Tulikuwa, mimi nakumbuka vizuri, nyanya yangu alikuwa ananiambia, "Enda pale hivi uchote njugu kijiko nini, kikombe kimoja." Alafu kuna ule mti umechimbwa shimo ndani, inaitwa kinu. Natumai unaelewa vizuri hiyo kinu. Alafu unabonda bonda hizo, Inakuwa unga kabisa.
inakuwa unga kabisa.
Alafu unanyunyiza kwenye hiyo mboga ndani.
Yes. Hiyo inafanya mboga inakuwa ni mafuta hiyo
mafuta kabisa, mboga shwari. Hata ukila, yani unaenjoy. Yes.
Ya, kule kwetu hatukutumia njugu, lakini kwetu tulitumia mafuta direct kutoka kwa ng'ombe.
Naam.
Na kumbuka babu yangu ama shosho angeenda kwa butchery.
Naam.
Ile, anaenda kwa butchery na anaambia ule mtu, "Naomba unisaidie mafuta." Tumesema wakati huo ulikuwa unatumia neno naomba na unapewa. So angekatiwa. Kwa kwetu ilikuwa inaitwa isinya.
Isinya.
Alafu anaikata.
Egetinya.
Oh, anakata kidogo, anaiweka kwa mboga. Na si kila mboga ilikuwa inawekwa mafuta.
Naam.
Kulikuwa ni hatia pia kuweka kwa kila mboga mafuta. Kuna mboga ambayo ilikuwa inahitaji mafuta peke yake.
Kabisa.
Kwa hivyo, nataka tutulie pale, alafu tena nikuletee mgeni wa siku ya leo kama OTUMAI TV. Lakini nataka kusema tufuatilie na ukaendelee kuelimika, na pia tunahitaji kupata maoni kutoka kwako na hata kutufahamisha wewe mambo yamebadilika wapi, au sio hivyo?
Ndio hivyo hivyo kabisa. Bila shaka mtazamaji wa OTUMAI TV, endelea kutufuatilia. Mambo ya kale tunayoyafahamu, bila shaka hatutakuficha. Tutakuambia, tutakujuza, tutakuelimisha. Bila shaka kaa karibu sana na OTUMAI TV. Maanake OTUMAI TV iko na vipindi murwa na iko na watu tofauti tofauti. Bila shaka hata sasa hivi tunataka kumkaribisha mmoja wetu ambaye ni mzee aliyebobea. Atakujuza na atakufahamisha mengi yale ambayo pengine mimi sijaweza kuyazungumzia. Bila shaka karibu sana ndani ya OTUMAI TV, na kipindi ni kile kipindi cha Mambo Hubadilika.